Hali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kutokana na mambo mengi yameweza kutokea kupitia mitandao ya kijamii na tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona Kajala ameweza kutoa dongo kwa wale watu ambao wameonekana kumfuatilia sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na jambo lake kuachika kwa Harmonize, na inaonyesha kabisa kwamba yeye mwenyewe hajapenda kitu ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, na inaonyesha kabisa kwamba Kajala ameonekana kukasirishwa sana. Sasa ameweza kuandika ujumbe fulani na ningependa nikusomee ili uweze kufahamu ni kitu gani ambacho anakimaanisha. Kajala amesema hivi, a tip for mental health, learn to distinguish who deserves an explanation, who deserves one answer and who deserves absolutely nothing. Kwamba yani dawa ya matatizo ya akili ni kujifunza kutofautisha maelezo, kwamba anayepaswa kupata jibu moja au yule asiyepaswa kupata chochote. Yani kuna wakati katika maisha hautakiwi kujibu kila hoja ambayo inaletwa mezani. Kuna hoja nyingine unatakiwa uweze kuweka pembeni, au sio bwana? Na inaonyesha kabisa kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakimbeza. Kwa mfano kuna huyu mrembo wa ambaye alikuwa ni video vixen katika video ya Harmonize ya Ameloa. Tunaona huyu mwanadada ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba amekuja juu sana sasa hivi. Yani interviews zinaonekana kuwa nyingi, lakini pia tunaona kabisa kwamba ameonekana kufurahishwa sana na Harmonize kitendo chake cha kumpiga chini Kajala. Yani inaonyesha kabisa kwamba yeye ndio chanzo cha Harmonize kumpiga chini Kajala. Sasa inaonyesha kabisa kwamba yeye mwenyewe Kajala ameandika ujumbe huu kwa ajili ya yule ambaye anaonekana kuongea sana katika mitandao ya kijamii, au sio? Na yeye Kajala nilichokiona ni kwamba ameamua kuongea hivi ili tu kwa yule ambaye anaweza kuelewa aelewe, au sio? Na kama haelewi basi itakuwa imepita hivi, kwa sababu yeye sasa hivi inaonekana ana focus na mambo mengine. Tunaona kapo ya Harmonize pamoja na Kajala ilikuwa inafanya fresh sana katika industry ya muziki wa Bongo Flava, na tunaona watu wengi sana wameonekana kabisa kwamba kupendezwa na ukaribu wao, lakini pia mahusiano yao, lakini pia kwa namna moja ama nyingine tunaona ni kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa na wengi. Yaani kuna watu ambao walikuwa standby kuona ni lini ambapo Kajala ambapo ataweza au kuachika, au ni lini ambapo Harmonize ataweza kumpiga chini Kajala, kwa sababu tunaona kwa mambo aliyomfanyia Kajala, yani Harmonize ameweza kumpa zawadi kubwa sana Kajala. Kwanza kabisa aliweza kumfungulia mtoto wa Kajala Paula duka la mamilioni ya pesa, na tunaona duka hilo liko katikati ya mji wa Dar es Salaam, na tunaona nguo zake zinatoka nje ya nchi. Yaani ni duka ambalo Kajala ameweza kufurahi sana kuona mwanae anapewa duka kubwa na mpenzi wake. Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo, yeye Kajala aliweza kuzawadiwa range mbili, au sio? Yaani no, alipewa range moja, lakini katika range mbili zilizonunuliwa na Kajala na Harmonize tunaona aliweza kuweka plate number Kajala. Kwa hiyo ni kwamba alikuwa ametamba town, au sio? Yaani alikuwa ameweka ufalme wake hapa mjini, lakini pia tunaona alikuwa anazungumziwa sana na hata watu wamekuwa wakifuatilia sana kuhusiana na sakata la Kajala pamoja na Harmonize. Wengi wanasema kwamba labda hawa watu hawajaachana, pengine ni kiki au hiki na hiki, lakini tunaona hata machawa kutokea pale lebo ya WCB, H Baba, Mwijaku, Baba Levo, kila mtu anazungumza lake, lakini wengi wanasema kwamba hamna mapenzi pale, au sio? Lakini pia tunaona hata Juma Lokole alijaribu kuchukua hata mic na kuzunguka mtaani na kusema kwamba amefurahishwa na kitu kama hicho, lakini pia amesema kwamba ameachwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaona hata Kajala mwenyewe hajapendezwa kwa maneno ambayo yamekuwa yakiendelea. Kwa hiyo ni vitu vingi sana, ni nadharia nyingi ambazo zinaonekana Kumwandama sana Kajala kwa sababu yani alikuwa ni mwanadada mwenye bahati kubwa sana hapa mjini kwa sababu ya kuwa tu na mahusiano na Harmonize. Yani ni kitu ambacho kilikuwa kimempa spotlight kubwa sana, na kwa namna moja ama nyingine tunaona yani jinsi ambavyo umaarufu alivyokuwa nao ni kwamba ni kitu ambacho wengine walikuwa hawapendi, au sio? Alafu ni kwamba kwa upande wa pili uliona kabisa Harmonize anaenda juu sana. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo alikuwa anafanya mambo mengi na Harmonize, Kajala alikuwa ni kama amempa kiki Harmonize, au sio? Lakini pia wengine wanasema kwamba Harmonize pia amempa kiki Kajala, lakini tunaangalia nani ambaye ni mnufaika mkubwa, tunaangalia ni Harmonize, au sio? Na pia tunaona kama moja ama nyingine tunaona Harmonize ameonekana kushtuka, na kupitia interview za wasanii kupitia interview za meneja wa Konde, DM meneja Dingano wa Konde anasema kwamba kosa ambalo lilifanya Kajala mpaka akapigwa chini na Harmonize ni kuwa msaliti, kwenda upande wa pili, kwenda upande wa pili na kupeleka maneno. Yani unajua mtu uko na mpenzi wako lakini anapeleka maneno ambayo mnazungumza, anapeleka kwa adui au anapeleka madhaifu au chochote kile information kwa maadui. Ni kitu ambacho Harmonize ameona kabisa kwamba hii haifai kabisa, na inaonekana kabisa kwamba yeye hajapendezwa na kitu kama hicho. Na tunaona hata wale wasanii ambao waliondoka, tunaambiwa kwamba waliweza kufanya kosa hilo hilo katika kwa namna moja ama nyingine kuweza kupeleka maneno kule ili kuweza kumshusha Harmonize. Kwa hiyo huu mziki una vita kubwa sana, au sio? Lakini tunaona huu ujumbe wa Kajala ni kwa wale ambao wamekuwa wakimsakama sana katika mitandao ya kijamii, kwamba anasema kwamba dawa ya matatizo ya akili ni kutofautisha wa kumpa jibu moja au wa kutokumpa chochote, yani waache tu wazungumze. Basi yeye amechagua kwa kukaa kimya na kutozungumza chochote kile ambacho kitaweza pengine kuleta sintofahamu. Kwa hiyo ameamua kukaa kimya na kuweza kufanya mambo yake mwenyewe. Kwa hiyo wewe una maoni gani? Je, unahisi ni kwamba ujumbe huu kamwandikia yule binti ambaye ni Video Vixen, au pia kawaandikia wale machawa ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakimsakama sana katika mitandao ya kijamii kwamba tulikwambia lakini hukusikia, ona sasa kilichokukuta, unabaki unataabika, au sio? Kwa hiyo Harmonize kwa sasa hivi pamoja na Kajala hawako katika mahusiano yaliyo mazuri, na pia tunaona kila mtu amekuwa akienda na la kwake. Una maoni gani? Dondosha maoni yako. Karibu sana Mkubwa Media, hakikisha una subscribe.